Leo ni mwisho. Ninamtenga na kuzimu kuanzia sasa. Kamata. Kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu ninawaamuru kwa damu ya Yesu.
Moto, tunashusha moto
Ninawaamuru kwa damu ya Yesu. Haya, ninawaamuru.
kwa jina la Yesu.
Funga miguu, chukua kanga.
Tunateketeza kwa damu ya Yesu.
Leo ndio mwisho.
Tunakuteketeza kwa moto, tunakushusha kwa moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Leo ndio mwisho. Maagano yote. Waache. Chukua kanga.
Pepo wa kuzimu tunakuteketeza leo,
Hawajaokoka, kama hawajaokoka hata mimi sogea hapa.
Ni wale ambao walikuja nao.
hauna nafasi kwa jina la Yesu.
Imba kwaya sio shida. Najua njia zao.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunateketeza kwa damu ya Yesu.
Leo ndio mwisho. Hakuna maagano yote. Na hizo ndoa mlizofunga naye leo zinaondoka. Navunja hiyo madhabahu ya ndoa. Hiyo ndoa ya kipepo.
Ona, nenda.
Toka hapo Maleki. Hiyo ndoa ya kijini. Hiyo ndoa ya kijini. Inaongea na we jini. Jini Maimuna. Jini Maimuna. Haya, kwa nini nimefunga maisha yake? Kwa nini nimefunga maisha yake? Kwa nini nimefunga maisha yake? Mmemlisha nini? Mmemlisha nini? Ndani ya hilo tumbo mmemlisha nini? Ah, msemi. Haya, ninashusha moto kuanzia sasa hivi. Moto unapita ndani yake. Moto unapita ndani yake. Ninashusha moto utokao juu. Unalamba kazi zenu zote, maagano yenu na ile sura yake mliochukua mkaipeleka kuzimu.
Nenda kamwambia mama akupe kanga ujifunge.
Hiyo sura yake, hiyo sura yake, ile picha ninaiteketeza kule kwenye moto.
Jifunike. Dakiri, we Dakiri.
Natuma damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Kampe kanga. Kampe kanga ajifunge.
Na wale watoto mliozaa naye kuzimu, wale watoto mliozaa naye mkampeleka kuzimu, mkazaa naye katika ulimwengu wa giza. Ha? Haya, kuanzia leo ni mwisho. Haya, ninawaamuru kwa jina la Yesu. Haya, toka ndani yake, toka ndani yake. Haya, vifungo vyote vya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, toka ndani yake kuanzia sasa.
Yesu jiwe hilo.
Roho ya mauti, roho ya mauti, we pepo, achilia maisha yake, achilia maisha yake. Hamtamtesa tena. Shika hapo tumboni, shika tumboni, na mimina moto ndani ya tumbo hilo. Haya, atapika uchafu wote mliomlisha, madawa yote ya kienyeji yote mliomlisha, uchafu wote, uchafu wote.
Jina la Yesu, moto, moto, moto kwa jina la Yesu. Tunashusha
Chukua kile pale.
Haya, uchafu wote.
tunashusha moto kwa jina la Yesu.
Haya, ondoka, ondoka ndani ya tumbo, ndani ya tumbo, ndani ya tumbo,
Weka sasa pale mkoba, tutangoja tusipande.
Moto, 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 moto.
ndani ya tumbo, uchafu wote mliomlisha. Haya, uchafu wote, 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 kila uchafu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
We joka uliyekaa ndani ya tumbo, funga tumbo, funga.
kwa jina la Yesu,
Haya, we joka, we joka wa baharini, joka wa baharini, we joka wa baharini.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haya, piga kelele uondoke mara moja.
Wewe aga ondoka, aga, aga ondoka
Piga kelele uondoke. Ninakuamuru kwa jina la Yesu.
jina la Yesu, hii moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, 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 moto tunashuka ndani ya tumbo hilo, tunaangamiza, tunateketeza zile madhabahu zote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto unashuka, moto unashuka, moto, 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 tunashusha moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pepo wa kuzimu, pepo wa kwa jina la Yesu, fungua vifungo vyote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
We Maimuna, Subiani, Sharifu. Haya, haya, ninakuamuru, haya, piga kelele we Sharifu. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Ondoka. Ninakuteketeza kuanzia leo. Hilo agano amelikataa. Hilo agano amelikataa. Na hizo fedha mlizompa, hizo fedha alizokula, leo ninaziteketeza kwa moto. Alizozipokea kwa mikono yake. Na mimina damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Pika uchafu wote. Uchafu wote. Uchafu wote ndani ya tumbo. Uchafu wote ndani ya tumbo. Kila mlichomlisha kiondoke. Kila mlichomlisha. Acha. Kila mlichomlisha. Kila mlichomlisha. Haya, atapika uchafu wote, uchafu wote, uchafu wote, uchafu wote, uchafu wote. Atapike uchafu wote. Uchafu wote. Uchafu wote. Uchafu wote. Haya, uchafu wote. Haya, atapika uchafu wote mliomlisha. Dawa zote za kienyeji mlizomlisha ndani ya tumbo. Haya, zote, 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 zote. Wakamsomea dua kombe na zafarani. Haya, hizo zafarani zote hazitapike mlizomnywesha katika ulimwengu wa ndoto, na hizo nyama alizolishwa zote ziondoke, ziondoke. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita ndani ya tumbo, damu ya Yesu inapita. Kila maagano mliyofunga naye mkamlisha hizo nyama. Haya, napitisha damu ya Yesu ndani ya tumbo. Damu ya Yesu inapita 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 ndani ya tumbo, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Kila kifungo mlichoweka ndani yake, kila agano mliofunga naye, mkakamata uzazi wake, mnazini naye kwenye ndoto, mnazini naye kichawi katika ulimwengu wa giza. Haya, wewe jini mahaba, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Haya, ondoka na uchafu wako, ondoka na uchafu wako wote, ondoka na uchafu wako, ondoka na uchafu wako.
Ondoka, rudi baharini ulikotoka. Rudi baharini. Rudi baharini. Angalia, rudi baharini. Muwe makini hapo. Rudi baharini. Rudi baharini. Mlikomchukua mkapeleka nyota yake, mkapeleka na majina yake na nafsi yake. Kuanzia leo ndani ya kifua napitisha moto. Ndani ya kifua ninauamuru kuanzia sasa. Haya, piga kelele mara moja muondoke. 1, 2, 3, toka! Na msimrudie tena kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Amekiri kwa kinywa chake ya kwamba hana maagano tena ya ndoa. Na hilo agano la ndoa ya kuzimu imekufa. Kuanzia leo hamtamrudia tena. Yuko huru. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Namimina damu ya Yesu ndani ya mwili wake. Damu ya Yesu inapita na kufanya deliverance mwili mzima. Hakuna pepo litakalokaa ndani yake tena. Nafsi yake inairejesha uhai wake. Pendo alikopelekwa kuzimu kwenye makaburi inamrejesha. Alikopelekwa baharini imerejesha nafsi yake. Ufahamu wake imeurejesha. Mlioiba mkapeleka kuzimu, mkamtupia sura ya maiti ndani yake. Roho yake mkaifunga kwenye madhabahu za giza. Kuanzia leo yuko huru. Hakuna agano la ndoa tena ndani yake. Nimelivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Nafungisha agano la Roho Mtakatifu na malaika wa Mungu anakaa ndani yake kumlinda na kwa ajili ya uponyaji na ulinzi katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Twende. Twende.
Ndio inuka. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Pendo.
Huyo namfungua.
Sema asante Yesu kwa kuniponya, kwa kunifungua, kwa kuniweka huru. Kuna vitu alikupa, eti uwe mwazi, sawa? Kuna vitu fulani alikupa. Kuna vitu fulani alikupa. Ya? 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 Ah, wewe mwazi, sema. Kuna vitu fulani alikupa. Kuna vitu fulani alikupa. Na ndio maana shetani anapata kibali cha kuendelea kufuatilia. Kuna vitu alikupa, uviseme hapa. Usipovisema hutafunguliwa. Si unanielewa? Kuna vitu fulani alikupa. Alikupa?
Ndio.
Sema. Ni vitu gani hivyo?
Hiki hapa nimevaa.
Iko wapi? Okay. Unaona sasa. Sasa shetani anakosa nafasi sasa ya kumfuatilia. Wewe elekeza huku, uwe makini, unakuwaje? Video shoot ambayo una huko makini.
Ndio hii hapa.
Kuna vitu alipewa ndio vinamfanya vimfunge. Shetani hawezi kumwachia kwa sababu ana vitu vyao. Yes. Sasa unaona hivi vitu? Unaona hivi vitu? Hajui vina maana gani?
Maskini.
Eh?
Nikimwambia hivi tukuvue hichi hapa anakataa, anasema ni viatu.
Hawezi kukubali kwa sababu hivi ndio vimebeba maagano. Hajui vimefungamanishwa na roho gani.
Na hilo nani, yani kufungua na tangazo ndo inachelewa na shukrani.
Shetani anaendelea kumshikilia kwa sababu kuna vitu bado amebebelea. Shetani kama una vitu vyake ni mwenye haki, anasimamia haki. Na Mungu wetu ni mwenye haki, utaombewa na kuombewa. Unaona hivi vitu amepewa na huyo kijana. Huyo kijana ni Muislamu.
Mm.
Amefunga agano naye, anasema atamuoa.
Mm.
Na alikuwa mwezi wa pili, alikuwa ayache kanisa, aache kanisa.
Mm. Mm.
Anasema atamuoa.
Yaani.
Maana yake anasema alichukua picha yake na kuna mahali alipeleka na majina yake. Maana yake alipelekwa kuzimu.
Maskini.
Anasomewa dua tarasimu.
Ile asilimu.
Hebu chukua wakati nafafanua, so
Mm.
Ile abadili.
unakuwa uwe makini.
Mm?
Huu ni ushuhuda kwa maelfu ya watu.
Haki ya Mungu.
Kwa hiyo kuna watu wamefungwa na vitu bila kujua.
Mungu ni mwaminifu kweli.
Anasema picha yake alimtumia na picha.
Jamani.
Sababu huyu alikuwa anampeleka kwenye madhabahu. Sio, umeelewa vizuri? Picha yako inaweza ikachukuliwa wakaipeleka kwenye madhabahu ya majini, akasoma dua pale, udi na ubani ukafukizwa, akakuvuta. Kuna watu mabinti wengi wameolewa bila kupenda wenyewe.
Mm.
Unakurupuka tu, unashangaa umempenda kijana ambaye hukutamani kumpenda. Si maneno, mwache tu hivyo.
Mwache kwanza.
Si umeelewa vizuri?
Mm.
Kwa hiyo unavutwa na vitu kama hivi. Alipewa vitu hivi vimemfungisha maagano. Hajui. Yaani unaona ni kitu tu kizuri.
Mm.
Lakini hivi vitu vimebeba maagano.
Alifunga.
Si umeelewa? Maana yake amevivuvia nguvu fulani ili mshikilie. Na ndio maana unamuombea. Jana ameombewa jana. Pepo linagoma kutoka kwa sababu gani? Lina kibali. Majibu anasema kabisa wakati mwingine anasema tuna kibali. Sasa hapo Roho Mtakatifu ananifungulia kwamba kuna vitu bado anavyo alivyoshikiliwa. Sasa umefunguliwa.
Na kama kuna kingine chochote ambacho alikupa nje na hivi vitu, sema. Sema, ni hivi tu alikupa.
Ndio.
Ni hivi tu alikupa. Alikununulia mwenyewe akakuletea.
Ndio.
Akakuvisha.
Ndio.
Akisema kwamba vina maana gani?
Hapana.
Ni kama zawadi.
Ndio.
Wewe unaona ni zawadi, lakini katika ulimwengu wa roho sio zawadi. Ni kama yale matendere ambayo tulikuwa tunavaa. Utaona tu hapa kimeandikwa tu Jesus, sio nini?
Si ameandika Jesus ili nani?
Ili asielewe.
Ili asielewe.
Kwa sababu anajua yeye ni Mkristo.
Si anajua ni Mkristo ili ataamini.
Ili aweze kumnasa, akimletea kitu kimeandikwa Kiarabu sio rahisi. Si umeelewa? Kwa hiyo amini kwamba umefunguliwa. Sawa? Umefunguliwa. Na hiyo ndoa haitafungwa tena. Na imevunjika kuanzia sasa. Na Mungu atakuletea mume sahihi kuanzia sasa. Na yupo. Mwaka huu unaoanza mwezi wa kwanza hautapita. Utapokea mume wako sahihi. Sema amina. Sema asante Yesu kwa kunifungua, kwa kunitoa kwenye mateso, kwenye maagano ya kuzimu, maagano ya ukoo, laana zote za majini niliyofungiwa na ndoa zote za majini.
Asante. Tunakaomba. Ni maagano maagano laana zote za majini niliyofungiwa na ndoa zote za majini kuanzia leo, kuanzia leo, shetani hauna nafasi Abasi.
Kuanzia leo, kuanzia leo, shetani hauna nafasi tena. Huyu kijana anaitwa nani? Anaitwa Abasi. Abasi nani? Anaitwa Abasi. Sema kuanzia leo ninaivunja hiyo ndoa niliyofunga na Abasi katika ulimwengu wa roho.
Kuanzia leo ninaivunja hiyo ndoa niliyofunga na Abasi katika
Ninamkataa katika ulimwengu wa roho. Tamka. Tamka. Mnakataa kutamka sababu mnajua tunavunja leo hiyo ndoa yenu. Hiyo ndoa inavunjika. Tamka, ninamkataa Abasi na hilo agano la ndoa nililofunga naye katika ulimwengu wa roho.
ninamkataa Abasi na hilo agano la ndoa niliyofunga naye katika agano la
Katika ulimwengu wa roho. Mnashinda kutamka, mlifunga naye katika ulimwengu wa roho. Ndio maana unaota unazini na mwanaume. Ndio huyo unazini naye katika ulimwengu wa roho. Anakuja kama sura ya jini. Mnazini naye. Akaota, anasema kwamba huwa anaota anazaa. Mpenzi mtazamaji, unaona vitu kama hivi ndio kesi ambazo tunakutana nazo kila siku. Anasema anaota anafanyaje? Anazaa. Ananyonyesha mtoto. Anaota anabeba mtoto mzuri, mnene katika ulimwengu wa roho.
Mtamkishe Mtamkishe ameshindwa kutamka.
Katika ulimwengu wa roho akitamka tu. Subiri. Katika ulimwengu wa roho anazaa. Ni kweli watu wanazaa. Wanazaa na majini bila kujua.
Kujua.
Sio, unanielewa? Sema ninakataa hilo agano. Sema ninalikataa hilo agano la ndoa. Tamka, ninakuamuru kwa jina la Yesu. Ayafungua kinywa, tamka. Aya, ninalikataa hilo agano. Sema nalikataa hilo agano. Sema nalikataa hilo agano. Sema ninalikataa. Unalitaki? Bado unalitaka hilo agano?
Alitaka huko aliko ashindwe,
Sogea huko. Bado unalitaka hilo agano? Haulitaki? Ninalivunja. Si leo tunavunja agano lenu? Aya.
Tunalivunja kwa jina la Yesu.
Aya, sema ninalikataa hilo agano.
huko aliko wateketee na yeye
Tunateketeza kwa kuzimu.
Nasema huyu Abasi.
Tunalivunja kwa moto ulao kwa jina la Yesu.
Sema Abasi. Leo Abasi hauna nafasi tena.
Kwa jina la Yesu.
Hautazini naye kwa ulimwengu wa ndoto, ulimwengu wa roho, agano lenu limekwisha, kesi imekwisha kuanzia sasa.
Kwa jina la Yesu. Kuanzia leo mwisho. Leo ni mwisho. Leo tumekuteketeza kutupia kuzimu. Leo tunawateketeza kwa jina la Yesu.
Sogea, sogea, sogea mweleze.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hizi kazi mwachie Roho Mtakatifu.
Leo mwisho. Leo ni mwisho leo. Kwa jina la Yesu. Tunakuteketeza kwa damu ya Yesu.
Sija kupiga kwenye tumbo hapo kaleta mengine.
wewe kwenye kiana mwisho wetekere
Haya, kuanzia sasa. Lakini agano limekwisha, usiogope. Haya, ninauamuru ilo agano na Abasi, pendo na Abasi mliofunga naye, ninalivunja kuanzia sasa. Na kama kuna kitu kingine mlichoficha kwa siri, mkitamka. Haya, tamka. Mmefunga naye agano kwa nini? Kwa nini? Kwa njia gani? Kwa njia gani nyingine? Kwa njia gani nyingine?
Na jina lake msikitini.
Msikitini.
Ndio.
Mmepeleka msikitini.
Ndio.
Alafu mlipolipeleka msikitini hilo jina lake, mnalifanyia nini?
Tunaliombea dua.
Mnaliombea dua.
Ndio.
Ehe, ili iweje?
Huko aliko asitoke na yeye.
Mnaliombea dua ili iweje?
Huyu ana moyo wa kuhama ina ile dini lake.
Ana
Ana moyo wa kuhama ile dini lake. Hataki kuacha ile dini.
hataki kuacha ile dini.
Ndio.
Hataki kuacha Ukristo.
Ndio.
Yes, na wakati Ukristo ndio unayemsaidia. Eh?
Si hatujui.
Mnajua. Sasa kwa nini mnampeleka kule? Yaani mnamsomea dua ili ahame.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ili aache dini ya Kikristo.
Ndio.
Aje kwenye dini ya Uislamu.
Ndio.
Ili aolewe na Abasi.
Ndio.
Abasi ni nani? Nani yenu?
Kijana wetu.
Jina wenu wakazi mnamtumikisha eh?
Ndio. Ndio. Ndio dini analolitumikia.
Ndio dini anayotumikia.
Ndio.
Ni dini sahihi?
Ndio.
Ni dini sahihi kwenu, kwake yeye.
Ndio kwake. Ndio.
Sio kwa Mungu, sio kwa Mungu.
Ndio na kwa Mungu wetu.
Mungu wenu nyie, sio Mungu aliumba mbingu na nchi.
Ndio.
Huyo ni anawatumikia nyie, si ndio?
Ndio.
Mungu wenu nyie ni nani?
Watu angalia hapa.
Mungu wenu ni nani?
Napenda Kaislamu, najua ni Kaislamu kazuri kumbe.
Mumtaje leo tumjue. Yamkini sisi tutamfuata huyo Mungu wenu. Mungu wenu ni nani? Mungu wenu ni nani? Mungu wenu ni nani? Hamumsemi? Hamtaki na sisi tumfuate? Haya, hilo jina lake mmeliweka kwenye madhabahu yenu.
Ndio.
Mmeliweka pale msikitini.
Ndio.
Msikiti wa wapi? Msikiti wa wapi?
Uko hapa maeneo ya Baptisti.
Baptist.
Ndio.
Msikiti huo unaitwaje? Misikiti si ina majina? Misikiti na majina. Madina. Msikiti gani? Msikiti gani? Sasa tunatuma damu ya Yesu. Hilo jina mmelifunga kwenye nini? Mmeliweka kwenye nini? Mmeliweka kwenye nini hilo jina? Hilo jina mmeliweka kwenye nini? Tunataka mlirejeshe jina lake. Majina matatu eti? Eh? Mlichukua majina matatu. Mlichukua majina matatu. Ndio mkayapeleka msikitini.
Ndio.
Haya, mkaweka kwenye nini?
Naomba nishike hivi mara moja.
Mmeyafunga kwenye nini?
Kwenye madhabahu yetu.
Naomba nishike hivi mara moja nivae sketi vizuri.
Madhabahu yenu. Na hivi vitu ndio mlimpa.
Ndio.
Ina maana gani? Unacheka. Unafurahi.
Nashindwa kwa jina la Yesu.
Mlimpa mlikuwa na maana gani? Mtasema siri zote leo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ilikuwa ina maana gani? Hivi vitu. Hivi vitu. Hivi vitu. Na wafungua kinywa. Haya, sema. Ilikuwa na mamlaka gani?
Ndio mwanzo tulipompatia nafasi.
Mlipata nafasi.
Ndio.
Ndio. Mlimpa kama nini?
Kama zawadi tulimwambia hii hapa ni kama zawadi. Hii hapa imeandikwa Jesus.
Ni Jesus.
Kwa sababu wewe ni Mkristo, tunakupa uvae kama zawadi.
Ehe. Ehe. Ndio.
Lakini sisi tulikuwa na lengo letu.
Mlikuwa na lengo lenu.
Ndio.
Ambao ni lipi?
Kwa sababu tulikuwa tumemwambia afunge ndoa na Abasi akakataa.
Yes.
Kupitia hilo tulimwambia Abasi, peleka hiki kitu umuvalishe na atakubali na atokataa tena, na moyo wake ataubadilisha kwako.
Sawa. Atakubali. Yes. Atampenda.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo hivi vitu mlikuwa mmeviungamanisha na roho zenu, si ndio?
Ndio.
Yes. Kwa hiyo mmekaa nyie majini, si ndio?
Ndio.
Mmekaa kwenye hivi vitu
Mvalisheni kwanza.
ili iweje?
Mvalisheni kwanza.
Ili iweje?
Ampende.
Ampendeje? Ampende basi badala ya kumpenda Mungu. Eh? Na huyu ana mme wake. Ana mchumba tena mzuri.
Hapana, si hatutaki.
Amtaki aolewe na huyo mchumba.
Hatutaki.
Aliokoka.
Hatutaki.
Amtaki. Ana mchumba aliokoka.
Hatutaki.
Ila
Hatutaki.
anaye ndio mmevuruga huo uchumba.
Hatutaki.
Ili aolewe na nyie, si ndio? Ndio. Sasa leo hilo agano tunalivunja. Hilo agano tunafanyaje?
Hapana.
Tunalivunja. Maana hivi vitu viko mikononi mwa Yesu.
Hapana. Hapana.
Kwa damu ya Yesu tunavunja hilo agano.
Mvisheni. Mvishe. Mvishe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninavunja agano la Abasi na Pendo lililoungamanishwa na roho za majini kwenye hivi vitu. Kwa damu ya Yesu Kristo ninang'oa kila agano lililokaa kwa hivi vitu. Agano la kuzimu, agano la majini, agano la majini la ndoa, Abasi na Pendo, nimekata hilo agano kwa jina la Yesu. Namweka huru katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu umemfungua na kumweka huru. Kuanzia leo hilo agano la kuzimu halina nafasi tena, yuko huru. Hakuna jini wala mzimu wala pepo itakayofuatilia maisha yake tena. Uko huru, uko huru. Sema asante Yesu. Naomba mkono, naomba mkono, naomba mkono, naomba mkono. Sema Yesu, nakushukuru kwa upendo wako, kwa amani yako.
Yesu, tunakushukuru kwa upendo wako, kwa amani yako.
Asante kwa kunitenga
Asante Na kuzimu na maagano ya uganga, ya uchawi, maagano ya ndoa na kuzimu, na huyu Abasi
Na maagano ya uganga, ya uchawi, maagano ya ndoa na kuzimu, na huyu Abasi nilikuwa nimefunganishwa naye, nilikuwa nimefunganishwa naye,
Hapo ndo penyewe hapo.
nilikuwa nimefunganishwa naye. Unagoma kutamka mpaka utamke kwa kinywa chako, mpaka utamke. Nakifungua hicho kinywa kuanzia sasa. Sema agano la ndoa, sema agano la ndoa, sema, tamka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haya, sema agano la ndoa, agano la ndoa, agano la ndoa. Ninamimina damu ya Yesu kupitia kwenye mkono huu, mahali mlipokaa, kifuani, kifuani, kichwani, na mimina damu ya Yesu, na mimina damu ya Yesu. Nang'oa kila madhabahu, kila agano la kuzimu, kila agano la kuzimu, agano la kuzimu, agano la kuzimu, agano la kuzimu.
Damoni. Damoni. Ye bata. Bata. Bata nasema nangu.
Pendo na Abasi ninawatenganisha kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndio mnisaidie kule.
Moto damu ya Yesu. Naweka huru. Natuma moto kwenye madhabahu kule kule, kwenye madhabahu kule kule.
Ona shika hivi. Ndio shika hivi.
Natuma damu ya Yesu kule msikitini. Jina lake mlikolificha, mlikolipeleka kwenye madhabahu ya kuzimu. Jina lake, jina lake. Funga, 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 funga miguu. Jina lake. Yaani leo mpaka hilo agano litakufa. Nitatoa siri zote.
Yaani hataki kuitamka.
Hilo jini.
Jina lake mlikolipeleka kuzimu kwenye ile madhabahu, kwenye ile madhabahu, hilo jina lake Pendo, ninatuma moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu.
Huyo basi unamjua. Huyo basi unamjua. Mpende. Muelewi.
Ninawachoma, ninachoma maagano yenu, ninachoma makao yenu mlipokaa kifuani, kwenye tumbo, mahali popote, na mimina moto mwili mzima kuanzia sasa. Natuma moto kwenye msikiti, kule msikitini, kule msikitini, kule msikitini, kule msikitini.
Acha! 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 Acha!
Natuma moto kule msikitini, nateketeza kwenye ile madhabahu kila mlichofungamanisha,
Acha! Acha!
Moto
mkatoa na kafara ya damu, ile kafara ya damu, ile kafara ya damu aliyotoa basi kwenu, akafungamanisha na madhabahu hiyo. Ndio hiyo damu ya njiwa ninaiteketeza kwa moto, kwa moto ulao, kwa jina la Yesu. Kila jini subiani, jini subiani, jini subiani, jini sharifu, jini marohani, haya haya, piga kelele, ondoka mara moja, ondoka kwa jina la Yesu, toka kuanzia sasa, awe huru, rudi kuzimu mlikotoka. Na mnamrudia Abasi, mnamrudia Abasi huko huko aliko, mnamrudia Abasi aliyowatuma, mnamrudia Abasi aliyowatuma.
Huko alikuwa jinyewe kabisa.
Atakuja kutubu kanisani, atatoa siri zote, atakuja kutubu kanisani na atakuwa mtumishi wa Mungu.
Wewe Alienda.
Haya, mumrudie kule kule, mkapige maisha yake, mkapige maisha yake mpaka ajute kila alichokifanya.
Na huyo Abasi ni
Na hiyo kazi anayoifanya ya uganga, ya faraki, ya elimu faraki kwenye madhabahu yenu, ninaiteketeza kwa moto.
Ni dokta. Yeye yuko Baptisti. Mpaka afu ni mweusi.
Ninatuma damu ya Yesu, moto wa Roho Mtakatifu unapita
Huyo lazima muongee.
kwenye msikiti, pale mihirabuni, kwenye mihirabu, kwenye mihirabu, kwenye mihirabu, kwenye mihirabu.
Tulivyokuja kwa Baptisti pale. Ndio nilikuwa
Natuma moto mahali popote mlikofichwa, mkapeleka sura yake kwenye lile chupa, kwenye ile chupa ninalipasua, kwenye ile chupa ninalipasua,
mweusi. Akaenda
Acha! Acha!
nalipasua lile chupa, lile chupa ninalipasua, ninalipasua mlikoweka sura yake kwa jina la Yesu.
Acha! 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 Acha!
Sura yake walikuwa wameifunga kwenye chupa, wameifunga kwenye chupa. Alimtumia picha, anasema kwa njia ya simu, lakini ile picha aliitoa akaipeleka, ndo akamvuta ile sura, akaita jini. Hii ni elimu ya faraki, unaita jini, inakamata nafsi yake. Umesikia? Nyie ambao mnapenda kuvamia vamia vijana wa ovyo ovyo, anatafuta mbinu, anatafuta mbinu za kila namna, sio? Unaelewa? Anatafuta mbinu za kila namna za kukufunga. Unampenda Yesu, anatafuta namna ya kukukamata na kuconvince ufahamu wako ili umwelekee yeye. Umesikia siri zilizofichuliwa? Ungejua wewe hawe.
Tungeona kawaida tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amefunguliwa na hakuna agano tena la giza. Na kule Abasi tayari ameshapata taarifa kwamba mtu wake ameachia agano limekatika.
Katika ulimwengu wao wameshapata. Huko aliko na yuko anatetemeka.
Sio umeelewa? Kwa sababu anatumikia majini. Yeye ameshampa alarm na nimeyatuma huko huko. Na kuanzia leo amefunguliwa, yuko huru. Funika. Yuko huru. Baba, naomba ulinzi kwa ajili ya Pendo na ufahamu wake na nafsi yake, nimerejesha mbele zako. Roho Mtakatifu, mtie nguvu, endelea kumpa ujasiri wa rohoni wa kusimama pamoja na wewe, na ile shauku ilikuwa imepotea ndani yake na kiu ya kukupenda e Bwana inarejea kuanzia sasa. Roho Mtakatifu, unarejesha kila kilichoibiwa na shetani na maadui na wachawi na mashehe na majini. Baba, namweka huru na kumfungua katika jina la Yesu. Amen. Amefunguliwa. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona huyu ni binti ambaye wakati nilipokuwa naendelea na huduma pale kanisani, kama nilivyosema kwamba kama mnavyoona mtandaoni tulikuwa na huduma, nimekuwa na semina ya siku moja pale kanisani, kanisa la FPCT hapa Kigoma Businde, na miongoni mwa watu ambao walifunguliwa ni pamoja na huyu binti. Aliteswa sana na mapepo jana, lakini kuna kitu ambacho Mungu alifunua kwamba bado kuna maagano alikuwa nayo. Kuna kesi zingine hazihitaji ufunguliwe hapo hapo, zinahitaji uongee na mgonjwa na muhusika, na Roho Mtakatifu akufunulie ili kuweza kujua siri zilizofichwa. Kuna watu wengi wanaombewa kila itopo leo. Kuna watu wengi wanaombewa kila itopo leo, lakini anaombewa tatizo linabaki pale pale. Inahitaji msaada wa Roho Mtakatifu ili aweze kufunua. Kuna siri nyingi ambazo zimefichwa katika ulimwengu wa giza. Hebu fikiria huyu binti, huyu ni shehe anaitwa Abbas. Alimkabidhi hivi vitu. Kwanza alimtongoza, akawa anamchumbia ili aweze kumoa, akakataa kwa sababu yeye ni Mkristo na huku yeye Abbas ni Muislamu. Sasa akaona atumie mbinu nyingine ambazo ndio mbinu tulikuwa tunazifanya kwenye elimu faraki, za kukamata nafsi ya mtu ili akukubali, akupende kwa lazima na kwa nguvu. Akatumiwa jini, maana yake hapa hivi vitu alivishwa, akaona kwa sababu yeye ni Mkristo, akaenda akamnunulia hiki kitu. Lakini hiki kitu hakumnunulia peke yake, alikivuvia nguvu kwenye madhabahu ya giza. Akasoma dua, akaita majini. Yale majini yakaambatana na hivi vitu. Kwa hiyo akaja akampa kama zawadi ili kukamata nafsi yake kama mlivyosikia. Kwa hiyo nafsi yake ghafla ikaanza kugeuzwa, akaanza kuchukia. Amesema hapa wakati tunamhoji kwamba alianza kuchukia ibada, akaanza kuchukia kwenda kanisani. Na alikuwa amefunga naye agano kwamba mwezi wa kwanza au wa pili watafunga ndoa. Sasa kama mnavyoona yale yaliyotokea, maana yake kuna vitu hivi na alikuwa ameficha kwenye nguo hapo. Hakuna mtu aliyekuwa anaviona. Sio, unaelewa? Lakini Roho Mtakatifu akafichua kwamba kuna vitu bado anavyo. Ndio maana pepo limepata kibali cha kuendelea kumfunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ambao unasikia leo, wewe kuwa Mkristo sio shida. Shetani anakutafuta kwa mbinu zozote. Utapewa zawadi za vitu, fedha na watu. Utapewa mikufu, utapewa kitu fulani. Unadhani umepewa ni zawadi tu, lakini watu wameviambatanisha na nguvu za giza. Wapo watu wengi wamefungwa na nguvu za giza bila kujua. Mungu akusaidie kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Huyu binti amefunguliwa na watu wengi sana wamefunguliwa. Mungu akubariki. Amen. Mungu.